Prominent. Yaani panga pangua utamuona. Ana uwezo mzuri sana, ni kiungo mwenye maarifa na akili, anaweza kuorganize timu, anaweza kufunga, anaweza kupiga na amekuwa akiaminika katika kikosi cha Coast. Tumwangalia Wilson Nangu, tumeweza kuona ni miongoni mwa walinzi ambao ni tegemeo. Na moja ya sifa au moja ya karakta ya wachezaji vijana, wanapenda kucheza.
Yeah.
Yaani wanapenda kucheza, maana miili yao inahitaji.
Very sure.
Kwa hiyo ukishamuweka na inatakiwa wacheze ili waweze kujiendeleza na kufikia level ya juu.
Yeah.
Ni kama ni walimu ambao wa kufundisha Simba. Mimi binafsi Dominic Salamba, walimu wao kuanzia Robertinho, Benchika, akaja sijui nani, amekuja Fadlu, wote hawa sijamuona mwalimu wa kufundisha Simba.
Ndio. Ndio. No. Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Dominic Salamba. Karibu tuwe sote sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli kutokea kwetu. Lakini taarifa hii bwana inatokea pale ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na tunakusogezea sajili ambazo zimefanywa mpaka sasa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Tuko nazo hapa baadhi yake ambazo tuna uhakika mkubwa ya kwamba zimetimia. Ni sajili za aina gani na akina nani? Basi ungana nasi sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Brother Dominic Salamba, njema, uzima upo na hulalamiki.
Mimi niko vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu ni mwema, naendelea kumtukuza na sio kulalamika.
Fabrizio wa Afrika.
Fabrizio Afrika au Chifu Nzobane Kamazuu Mfela.
Uff. Bwana brother, nataka tutazame kidogo sajili ambazo inasemekana kwenye vyanzo mbalimbali ya kwamba zimekamilika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ziko mbili zenye uhakika kwa maana ya mchezaji kutokea pale JKT Tanzania, Wilson Nangu, beki kitasa kweli kweli, aling'aa kwenye mechi dhidi ya Yanga, Simba akaamua kupita naye. Lakini pia yuko mchezaji anayefahamika kwa jina la Daudi Semfuko,
Hussein Daudi.
yes, kutokea pale Coastal Union.
Union, kiungo mshambuliaji.
Ni miongoni pia mwa sajili ambazo inasemekana kwamba zimekamilika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia inasemekana kipa wa JKT naye pia mazungumzo yako kwenye hatua nzuri. Kwa ujumla hizi sajili ambazo inasemekana kwamba zimekamilika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwako Dominic Salamba, unazitazama kwenye jicho gani la kimichezo, na ni sajili ambazo zinatupa taswira na picha gani kuelekea msimu wa mwaka 2025-26?
Kwanza kimsingi nafikiri hao wote uliowataja ni vijana.
Okay.
Vijana ambao tunasemaga ni promising player. Ni wachezaji ambao unaweza ukawawekea shilingi.
Yeah.
Hata kama isikulipe mwaka huu, inaweza kukulipa mwakani.
Ndio.
Kwa sababu ni vijana wadogo.
Okay.
Wilson Nangu tumeweza kuona, Hussein Daudi, Semfuko pale Coast, kijana mdogo ambaye anaweza kukuashua, yani akamaterialize hata katika misimu 5 6, na baadaye ukajikuta unafanya biashara kubwa sana.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji muda, lakini pure talents ambazo ukiwa nazo na ukaamua kuzilinda na kuziendeleza, baadaye unakuja kufanya biashara kubwa.
Okay.
Changamoto yangu ni moja tu ambayo mimi nakuwa ninaiona siku zote na watu hawapendi kunielewa.
Yeah.
Mara nyingi hizi timu kubwa, moja ya sifa ya timu kubwa ambayo imezoeleka, manake inaweza kaa ikawa ni sifa nzuri au sifa mbaya, ni kwamba hawanaga muda wa kusubiri.
Yeah. Yes.
Kwa sababu wao kwenye kila msimu wanaoanza ligi, wao wanakwenda kuwania mataji yaliyopo.
Okay.
Na leo ukiwaambia msimu unaokuja 25 26 patakuwa pana mataji 8.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ana feel kwamba deserve kuchukua mataji yote 8. The same to Yanga.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo character, hiyo tabia ya kufeel kwamba kila kombe ambao unawania unatakiwa uweze kuchukua, maana yake unapoteza uvumilivu. Maana yake unatamani kupata vitu ambavyo viko tayari ready made kwa ajili ya kuweza kuvitumia. Na ndio maana kuna baadhi hata ya wachezaji wengi ambao wanakuwa wanawasajili hawapi muda wa kutosha.
Yes. Okay.
Anafika pale mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, zikianza kelele za mashabiki tayari kaa pembeni, anaingia mtu mwingine.
Anaingia mwingine.
Kwa hiyo ndio changamoto yangu.
Yes.
Sababu ukiangalia Hussein Daudi pale Coast ni miongoni mwa wachezaji ambao wako very prominent. Yaani panga pangua utamuona. Ana uwezo mzuri sana, ni kiungo mwenye maarifa na akili, anaweza kuorganize timu, anaweza kufunga, anaweza kupiga na amekuwa akiaminika katika kikosi cha Coast. Tumwangalia Wilson Nangu, tumeweza kuona ni miongoni mwa walinzi ambao ni tegemeo. Na moja ya sifa au moja ya karakta ya wachezaji vijana, wanapenda kucheza.
Yeah.
Yaani wanapenda kucheza, maana miili yao inahitaji.
Very sure.
Kwa hiyo ukishamuweka na inatakiwa wacheze ili waweze kujiendeleza na kufikia level ya juu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ukiwachukua ukaanza kuto kuwatumia, Wanapoteza focus.
Okay.
Wakipoteza focus, wa lose confidence. Baada ya hapo inakuwa ni historia. Naongea kwa sababu niliona Pure Talents ikichukuliwa kutoka Mtibwa.
Okay. Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Na Ladack Chasambi binafsi ni miongoni mwa kijana ambaye nitamzungumzia kila siku kwa sababu binafsi ninamhusudu na nikimwangalia ninamuona katika jicho ambao nafikiri wengi hawalioni.
Ladack Chasambi. Uff. Hawamuoni, yes.
Kwa hiyo ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikimtolea mifano. Nitegemea kwamba ni mtu ambaye atakwenda kuwa talk of the town katika nchi yetu, lakini ameshindwa kutokana na mambo hapa na pale. Ukimwangalia mtu kama dogo ambao Edwin Balua, kazi ambayo alikuwa anaifanya, alivyoanza vizuri uwezo wake, lakini fika hatua pressure ya matokeo ikawa kubwa kuliko yeye kuweza kuendelea kukua, ikamlazimu aweze kukaa bench.
Yeah.
Kuna kijana mwingine walimtoa Zanzibar wakamleta wakampeka Namungo kwa mkopo, somebody anaitwa nani yule, anatumia nani, Karabaka.
Karabaka, yes, Hussein Karabaka.
Unaona, ukiangalia uwezo wake kukimbia na mpira, kupiga ikiwa anakimbia, alikuja vizuri, lakini pengine wangeweza kumchukua na kuweza kumtumia.
Yeah.
Imekuja imekaa zina pembeni, ametolewa kwa mkopo na sehemu nyingine. Kwa hiyo hiko ndio ambacho kinanipa mimi wasiwasi, kwa sababu wakati mwingine wanapokuwa wanakaa benchi bila kutumika, wanakwenda kuua kile ambacho walichonacho na kuwafanya waweze kuanza upya.
Ndio.
Lakini kwa maana ya wachezaji hao ni wachezaji ambao ni wazuri, ambao kama watakwenda kuingia katika taratibu ya kuaminika na kuweza kuendelezwa, wanaweza leo wasikupe kitu, lakini within no long period of time wakupatia kitu kizuri.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwako sasa Dominic Salamba, kwa hizi sajili ambazo inasemekana zimemalizwa na zimetimia kwa asilimia kubwa na tutawaona kwenye jezi ya nyeupe na nyekundu msimu ujao, ni sajili ambazo zitakwenda kuipeleka mbali Simba hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Ndiyo swali langu la msingi sana kwako, kwa sababu nafikiri malengo makubwa ya hizi timu hasa kubwa kutokea Tanzania, Simba na Yanga, wanahitaji kimataifa zaidi. Je, zitakwenda kuwavusha na kuwapa matumaini mazuri ya kuendelea kupambana kwenye mashindano haya ya kimataifa?
Mimi ambacho naweza nikazungumza ni kwamba yani kuna concept mbili. Kama wamewachukua ili waje kuwa ni proper replacement kwenye hawa ambao wanakwenda kuwasajili, is fair and good, kitu kizuri.
Yeah. Okay. Ndio.
Lakini kama wamewachukua ili waende kuwa ndio tegemeo la kikosi, alafu pili sio tegemeo tu, maana unaweza kumchukua aweze kwenda kuwa tegemeo, lakini ukiwa haujaweka malengo makubwa, maana yake hapo itakuwa ni sawa.
Yeah. Ndio.
Lakini kama unawachukua waweze kwenda kuwa tegemeo na umeweka malengo makubwa, utakwenda kuwalaumu.
Sawa. Okay.
Hiyo ndio changamoto yangu. Sasa sijajua mpaka saizi plani yao ni ipi, malengo yao ni yapi ambayo wako nayo mpaka sasa.
Ni yapi?
Lakini kimsingi nafikiri ni kitu ambacho kinahitaji kuweza kuona ukomavu, lakini pia kikienda kureflect malengo ya klabu walionayo. Ila kama wamewachukua kwa maana kama ni vijana wadogo na uwezo tukawaandae, nafikiri ni kitu kizuri. Lakini kama unamtumia kwamba ndio uende sasa uanze kuseki matokeo, uanze kukuzana na Yanga na Azam na Singida kwa kumtumia Hussein Daudi, kwa kumtumia Wilson Nangu, hapa kidogo utakuwa na changamoto.
Ndio. Kwa ujumla sasa ukitazama timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Dominic Salamba, mbali na hizi sajili ambazo zimefanywa mpaka sasa, ni maeneo yapi unafikiri Simba waongezee nguvu ili kwenda kucompete na vilabu ambavyo umevitaja ikiwemo Young Africans pamoja na Azam FC ambayo inaonekana pia wanakamia kweli kweli kwenye usajili, kwa sababu ziko taarifa pia Azam wamekishusha pia chuma hatari kweli kweli kutokea Kongo.
Nafikiri kwamba nishazungumza kwamba changamoto ya Simba walionayo, ukiangalia wana changamoto kubwa mbili.
Yeah.
Changamoto ya kwanza, structure, mfumo.
Ndio.
Yaani timu yao inavyocheza ni ngumu kuweza kuclick kwa sababu wali tarnish kutoka kwenye eneo ya mpira kwenda kwenye eneo nyingine ya mpira.
Okay.
Kwa hiyo wana mchanganyiko mwingi wa wachezaji na walimu wanaokuja, mimi siwaoni kama ni walimu ambao wa kufundisha Simba. Mimi binafsi Dominic Salamba, walimu wao kuanzia Robertinho, Benchika, akaja sijui nani, amekuja Fadlu, wote hawa sijamuona mwalimu wa kufundisha Simba.
Ndio. Ndio. Okay.
Sio kama hawana sifa, hawana ujuzi, hawezi kupa makombe, sio aina ya walimu ambao wananikumbusha ile mfumo au ladha ya Simba ya mpira, mpira biliani unazungumza ile Simba ile, sioni hao walimu.
Yeah. Yes.
Yaani urudi siku kipindi cha kina Gomez, kipindi cha kina Sveni, ile Simba ile.
Okay.
Na hao walimu wote walionao, hao walimu walionao wote ni walimu wagumu ambao wanapenda direct football, kitu ambacho Simba hakipo.
Okay.
Kitu hicho kilikuwa kiko Yanga. Kwa kama wame shift.
Wamebadilishana mifumo hivi yani.
Kwa hiyo ndio maana wanapata wakati mgumu, kwa sababu siamini hata wao ambao wanakwenda kuwaacha, siamini kama hawana level hiyo.
Lakini nachokiona kwamba hawajapata nafasi ya kuweza kufit kwenye plani ambayo saizi ipo. Kwa hiyo changamoto zangu ziko mbili tu, kwamba mifumo wanayotumia ndio imekwenda kuwapelekea sasa waweze kufikia.
Okay.
Kitu kingine kuwa na extra, sawa? Yaani wana matarajio makubwa kuliko wanachokiinvesti, kuliko uwezo wa aliye juu.
Okay. Yeah.
Ili uweze kuchukua ubingwa wa Tanzania, cha kwanza lazima upambane ufikie standard ya Yanga, alafu uzidi kidogo au muwe sawa, alafu ndio uongeze papada nyingine za nje ya kiwanja, vitu vingine. Ila kama bado Yanga ataendelea kuwa juu kistandard, maana yake itakuwa ni wakati mgumu kwao.
Yeah. Bana, huyo ni Dominic Salamba, mfalme wa maokoto. Umepata kusikia mengi na mazuri akiyazungumza kwa weledi mkubwa kweli kweli na namna ambavyo mambo yanatakiwa yawe ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hili nayo pia Simba iweze kupeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania kwenye mashindano ya 2025-26 hasa kimataifa. Nini hasa ambacho tunakwenda kukishuhudia? Tunatamani kuona timu zetu zikifanya vyema na zote zinazotokea kwenye ardhi ya Tanzania. Jambo langu ni moja tu la kukumbusha ya kwamba wakati tunaendelea kupiga story na Salamba, endelea pia kujua kwamba sisi ni wakali wa hizi kazi. Tunafanya production bora kweli kweli. Yani unapozungumzia production tumekwiva, kwa maana unataka picha nzuri kwenye jambo lako, video nzuri, music system bora, lakini vipi unataka MC? Tuone bwana, tutafute ili tuweze kuwasha moto na moto uweze kuwashika na jambo lako liwe jambo. Dominic Salamba, tumalizie tu kwa kutazama Jamvika na Salamba, watu wanavyoendelea kunufaika, kwa sababu ni wajibu wetu pia wa kuwapa watu taarifa bora za kutengeneza fedha.
Nafikiri kubwa ni kwamba tu ni very simple. Tumeweka mfumo rahisi, system rahisi, kwa maana kwamba ukiwa na simu yako yoyote, whether iwe ni Android au iwe ni kiswaswadu, cha kufanya kuchukua simu yako na kwenda kwenye uwanja wako wa kuandika, unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, unapiga, utaambiwa ingiza kumbu namba ya kampuni 610 251 28.
Yes. Yes.
Baada ya pale unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000 na VIP 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ukiwa tayari ni memba. Na wale ambao wamejiunga na Jamvi la Siku, maana yake watapata kipindi chao saa 5:30 asubuhi, na wale wa VIP ni saa 7:30 mchana.
Ndio.
Baada ya hapo unakuwa ni miongoni mwa memba wa Jamvika na Salamba. Lakini pia ukitaka free tips, maana yake chukua simu yako, nenda kwenye Play Store kapakue application ya Salamba TV. Ukiingia kule utapata habari nyingi pamoja na free tips kutoka Jamvika na Salamba.
Bwana, Dominic Salamba amemaliza hivyo na tulikusogezea usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ulikofikia na nini hasa ambacho wafanye kuendea msimu mpya mwaka 2025 2026. Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada. Endelea kutufuatilia ili tuendelee kupa kilichokuwa bora zaidi. Kwaheri.